Kumekuwa na hii tabia ya watu kutoa sifa nyingi sana kwa mtu ambaye tayari ameshaondoka duniani, na binafsi sijawahi kuona umuhimu wake. Mpe mtu maua yake akiwa bado yuko hai. Sasa leo katika top 10 yetu tuko na listi ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na hii ni top 10 ya kugawa maua kwa mastaa ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana na wana mchango mkubwa kwenye jamii, lakini pia kazi zao ni nzuri sana, yani nzuri mpaka nzuri tena. Tuko na Zuchu. Huyu ni mwanamuziki kutokea katika lebo ya Wasafi WCB, na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi kirefu sana. Yuko kwenye game for almost miaka 4 sasa hivi, na alitambulishwa wote mkiwa mnaona, wengi hawakuamini uwezo wake, lakini nyota alionayo ndio imesababisha yeye kuweza kufika hapa alipo. Amepata heshima kubwa, amerudisha nyumbani tuzo kibao za ndani na nje ya nchi. Zuchu ni moja kati ya watu ambao ni wabunifu na anajua kufanya biashara ya muziki. Nadhani ni kwa sababu yuko karibu na Diamond Platnumz, na kama mnavyojua Diamond Platnumz ni gwiji la muziki hapa Tanzania. Nikizungumzia gwiji la muziki sisemei tu kwenye upande wa kuimba, lakini pia hata katika kufuata strategies za biashara ya muziki yuko vizuri sana. Anajua apite wapi, atobolee wapi, awafinye wapi watazamaji na wasikilizaji ili aweze kwenda mjini. So hiyo inamfanya Diamond kuwa ni moja kati ya wafanyabiashara wazuri sana wa muziki hapa Tanzania. Lakini Zuchu ameweza kufuata hizo nyayo, pengine ni kwa sababu yuko under hiyo lebo pia, kwa hiyo ameshajifunza sana hizo strategies za muziki na amekuwa akifanya vizuri sana. Msimuone chizi kuimba chapati chapati sukari sijui anailamba sukari sijui nini, msimuone mjinga. Anajua soko linataka nini na anajua afanye nini ili atoboe, hata kama wewe utachukia, hata kama wewe utabeza, utamuona anaimba nyimbo za kitoto, lakini shangaa hizo nyimbo zinaenda kutrend duniani. Kwa mfano nyimbo ya Sukari ilifanya vizuri sana kimataifa na ilikuwa na watazamaji wengi mno huko katika platforms za kuuza audio. Ilifanya vizuri sana. Kwa nini ilifanya vizuri? Ni kwa sababu kizazi cha Gen Z sasa hivi tayari kimeshamiliki smartphone, na kuna baadhi ya nyimbo ukiziimba basi ujue kizazi hiko. Nikizungumzia Gen Z nazungumzia hawa watoto wa 2000 hawa, hao ndio Gen Z hawa. Na wa 90 mwishoni pale ndio Gen Z. Na hao bwana, kuna baadhi ya nyimbo wanazipenda, halafu ndio wengi kweli kweli kwenye social media huku. Na kama unavyojua kizazi cha nyimbo za kisasa hizi zina watazamaji wake na zina wasikilizaji wake na zina wapenzi wake. So Zuchu amelijua hilo na anaangalia soko kwa ajili ya kufanya biashara. Wewe huwezi kuleta vitu ambayo dukani kwako wateja hakuna. Huwezi kuleta hivyo vitu vya namna hiyo. Lazima utachagua vile vitu ambavyo ndio wateja wako wanavipenda na utaviuza dukani kwako. Kwa hiyo Zuchu kwa hilo bwana apewe maua yake mno sana, kwa sababu amejua kuliteka soko la muziki kama mama yake miaka hiyo ya nyuma alipokuwa akifanya taarab, na mpaka kuweza kupatiwa cheo cha malkia wa muziki wa taarab haikuwa rahisi, ila ilikuwa ni katika kutumia akili nyingi sana kuweza kuendesha hiyo biashara, na ndivyo hivyo pia imekuja kuapply kwa mtoto wake Zuchu. Kutoka Khadija Kopa sasa hivi tunaye Zuchu. Zuchu amekuwa mkubwa kuliko hata mama yake kwa sasa hivi. The African Princess hawezi kukosa kabisa katika hii listi kwa sababu oya, huyu ana vitu vingi sana ambavyo ameshavifanya sasa hivi ambavyo ni impact nzuri sana kwenye jamii, lakini pia yeye mwenyewe amefika mbali mno. Kwa hiyo lazima apewe maua yake akiwa ni moja kati ya wasanii ambao wametoka mbali sana. Juzi kati hapa alitupostia picha yake moja hii hapa ambapo inamuonesha akiwa zamani ndo anaanza kwenye game humu, amevaa mwenyewe t-shirt yake ya Arusha Girl, basi tafarani kweli kweli, na ameandika caption ambayo inasomeka trust the process. Kwa hiyo amefight, amehustle mpaka kuweza kufika hapo alipofika sasa hivi. Nandy ameanzia kwenye muziki na ameanzia mbali mpaka kuweza kufikia hatua ambayo amefikia leo. Amebadilika kwa vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na muonekano wake, amepata muonekano wa kitajiri, lakini pia kwenye hela amepata hela nyingi sana, kwenye biashara ameenda mbali mno, kwa sababu sio rahisi kwa mtoto wa kike wa kibongo hapa kuweza kutoboa katika engo ambayo Nandy ameweza kuifikia. Ukiangalia sasa hivi ana lebo. Yaani kwa kifupi ni kwamba amekuwa mtu mkubwa sana, yani tofauti na umri wake. Ako na lebo yake ambayo hiyo lebo amekusudia kusaini watoto wa kike tu, na ameanza na Yami, lakini pia amekuwa ni mfanyabiashara wa magauni ya harusi kwa kipindi kirefu sana, na hata hivyo amekuwa sio hapendi kupromote kwenye page yake hii ya Instagram kwa sababu biashara inaonekana inaendelea vizuri na inajibeba yenyewe. Kwa hiyo yuko vizuri kwenye strategy za biashara hizo nyingine nyingine, lakini sasa utashangaa kwamba pamoja na kwamba amefanya vizuri Kwenye biashara hizo za physical huko, lakini huku kwenye muziki na entertainment pia bado anaendelea kufanya vizuri. Kubwa kuliko amekuwa ni mtu ambaye anaweza kujimultiply kwenye vitu vingi sana. Imagine ana biashara physical na sio moja. Anauza vipodozi, lakini pia anauza magauni hayo ya harusi. Lakini tumesikia pia ana bar, hii hatuja confirm bado. Lakini pia anafanya muziki, lakini pia analea mtoto. Kumbuka pia ameolewa, kwa hiyo analea na mume. So Nandy anajigawaje? Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa anajigawa vipi kuweza kuendesha hivi vitu vyote. So Nandy anastahili kupewa maua yake ikiwa kama bado mtoto mdogo wa kike, ana miaka tu sijui 32 kitu kama hiko, lakini anaweza kujibeba kwenye hivyo vitu vyote, si rahisi. Hapa anauza vipodozi, ana hii set ya skin care hapo, anakuambia, ameandika caption hapa inasomeka, jamani hakikisha unakuwa na nusu seti yako kutoka Sushi Product, na hii ni special kwa wale ambao wanachunusi sugu, mabaka, visunzua, surua. Anyway, anasema sura kavu na zenye mafuta, wahi mapema sana, na ana promote kama hivyo.
Hii sabuni ya Kojic Acid inakomesha machunusi, inafanya uso unakuwa katika rangi nzuri.
Sitaki kuamini kwamba Nandy naye pia ameingia katika ushindani wa Kojie. Kwa hiyo naye pia anauza products za Kojie kama hivyo mnavyoona. Anasema kwamba ni sushi hizo, na hiyo ni brand name tu, lakini hizo products zimetengenezwa huko kwenye nchi za watu na anaziamini, ashazifanyia utafiti, kwa hiyo anaziuza. Kwa hiyo Nandy jamani anastahili pongezi nyingi sana kwa hiki ambacho anakifanya, ama kwa lifestyle ambayo ameichagua ya kuwa mtoto fulani hivi ambaye anajali sana maadili, anafanya kazi kwa bidii, lakini amehakikisha anaiweza kuitunza familia yake vizuri sana. Huyu Gigy Money bwana, yani sijui hata nimweke katika fungu gani, lakini Gigy jamani, acheni tumpe maua yake. Gigy sifa yake kubwa ni roho ngumu. Oya, Gigy ana roho ngumu nyie jamani. Kuna watu ambao wakiwekwa kwenye kiatu cha Gigy, wakiveshwa kiatu cha Gigy hawezi kuchukua hata sekunde 10, watakuwa shakata roho. Imagine sexy tape yako inatoka, halafu bado unapata ability ya kuingia kwenye Instagram na kuanza kuchambana. Imagine mtoto wako yuko hapo na vitu kama hivyo vinaendelea ku happen kwenye mitandao ya kijamii, ukijua wazi kabisa kesho na kesho kutwa anaweza akaja kuona na bado akawa na ability ya kuweza kupambana kwa ajili ya ndoto za mtoto wake. Huyu mtu sio wa kawaida kawaida jamani, anastahili kupewa maua yake. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Gigy pamoja na kuwa na roho ngumu, na nadhani hii pia ndio inayomsababisha ama inayomsaidia yeye kuweza kubaki kwenye headlines, kuzungumziwa, kuslay, kuendelea na biashara zake kama hivi. Hii kitu imekuwa ikimsaidia, lakini Gigy amekuwa akichapa kazi. Unaweza ukajifanya wewe taila mwenda wazimu, ukawa unafanya vitu ambavyo ni unusual, alafu ukawa utoboi vile vile kwa sababu unafanya hivyo vitu alafu uchapi kazi. Kwa upande wa Gigy amekuwa ni mchapa kazi sana. Kwa mfano hapo alikuwa zake Oman kwa ajili ya kufanya kazi, amefanya show huko na maisha mengine yakawa yanaendelea. Kwa hiyo Gigy bwana ni moja kati ya mastaa wa kike wadogo ambao wanapambana, wanapambania ndoto zao. Sometimes waga na mimi namuonea huruma, yani I feel so sorry for her kwa sababu ya hizi mambo ambayo zimemkuta, mambo ambayo yamemtokea na vitu kama hivyo. Unaweza ukamwona kwenye social media ana slay, anacheka, anafurahi, na tunaambiwa watu wenye depression ndio wanaoongoza kwa kufurahi kwenye public. Unakuta mtu anaumia na anakufa polepole ndani kwa ndani, lakini akiwa public anajitahidi sana kuwahakikishia watu kwamba yuko sawa. Ogopa sana mtu ambaye anacheka sana akiwa kwenye public. Mtu huyu mara nyingi waga anateseka na kuumia ndani kwa ndani. Wewe ukitaka kuamini hilo, tafuta rafiki yako ambaye waga anapenda kuwafurahisha sana mkiwa kwenye viwanja, mhug alafu muulize tu you okay? Basi utaona mwingine anashindwa kukujibu, ataanza tu kulia. Why? Watu wanaumia, watu wanakufa ndani kwa ndani. Hatuwezi pia kuacha kumtaja Wema Isaac Sepetu. Huyu amekuwa iconic kwa muda mrefu sana tangu 2006. Wengine tulikuwa sijui darasa la 5, wengine darasa la 3, alafu wengine walikuwa ndo wanazaliwa, lakini Wema alikuwa anafahamika since then. Lakini ukimwangalia Wema na watoto ambao wamezaliwa mwaka ambao yeye anajulikana, hakuna utofauti eti wa sasa hivi wanaonekana wako sawa. So Wema ni mmoja kati ya watu ambao wanajitahidi sana kujitunza, wanajitahidi kutunza ngozi, wanajitahidi kumaintain mwili. Anajitahidi katika kila sekta, lakini pia anajitahidi kupambania life yake. Na watu wamekuwa wakimwattack kwamba Wema hajitambui, atafuti hela, Wema hivi, Wema vile. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba jamani, mtu sio lazima atangaze hustle zake, si lazima. Wema ana kipindi chake hiki kinaitwa Cook with Wema Sepetu, na nadhani mnakifahamu kwa sababu Hii ni biashara ambayo inahitaji watu kutazama na ndio maana ameintroduce. Mtajuaje kama je ana biashara nyingine ambazo anazifanya kimya kimya? Kwa sababu Wema ana maisha yake, Wema ana drive ndinga kali, Wema anaweka mafuta kila siku kwa ajili ya kufanya mizunguko yake. Je, mshajiuliza hela anapata wapi? So kuna uwezekano mkubwa sana ambao inawezekana Wema kuna biashara, kuna business, kuna madeal ambayo Wema anayafanya na hamujui na hajataka kuexpose maybe kwenye mitandao ya kijamii ili muendelee kumsema. Mtaendelea tu kumsema Wema hivi Wema vile, lakini mwenzenu kumbe ana mambo yake mengi yanayomuingizia kipato cha hali ya juu, ambapo hapa ndipo ambapo tunataka kuona Wema akiwa anaendelea vizuri kabisa, kwa sababu si hata kuona Wema amefulia. Hustling zake anafanyia wapi haituhusu. Tunachotaka kuona ni Wema akiwa anaendelea vizuri, anapambana, anapendeza, anakuwa happy. Hivyo tu ndivyo ambavyo tunataka kuona. Na basi kwa hilo hatuwezi kuacha kumweka Wema katika wale watu ambao wamefanya vizuri, wana inspire watu na wapewe maua yao. Amestruggle zamani sana, amefight, amepambana. Hustle zake tumeziona tangu miaka hiyo akiwa na kina VJ Penny. Hao ndio walikuwa mastaa wa miaka hiyo 2006, 2007 huko 2008, 2009 hapo ndio walikuwa mastaa wetu hapa kibongo bongo. Na mpaka sasa hivi hajachuja. We imagine mastaa ngapi walijulikanaga miaka hiyo, lakini kwa sasa hivi hawapo tena. Mfano kina Penny sasa hivi hawapo kwenye uso wa entertainment tena, wapo tu, wapo nyuma pazia, bwana, wako low key vibaya mno yani. Lakini kina Wema hawa hapa wanaonekana na kujulikana siku hadi siku, wana trend, wanazungumziwa. Kuna baadhi ya watu ndio wamefanya pa kupatia ugali tena hapo bila kumtaja Wema, mtu anajikuta hawezi kupata hela. So ili kuweza kuipeleka mbele blog yake, app yake, page yake, basi ni lazima amzungumzie Chimama hapa ili aweze kwenda mbele. So maua mengi sana kwa Wema Sepetu, amekuwa ni role model pia watu wengi kitambo sana. Kuna warembo wengi walikuwa wanatamani kuwa kama Wema, na kuwa role model wa mtu si kitu kidogo. Inamaanisha umefanya mengi makubwa mazuri ambayo yamewapendeza watu wengi na wakatamani kuwa kama wewe. So guys, achana na wasanii hawa tu ambao nimekutajia, kuna wengi wanastahili kupewa maua yao, na hii itakuwa ni endelevu. Leo tumeanza na hawa na kesho tutaendelea na wengine. Nitajie favorite wako hapo ili tuweze kumweka kwenye list. Tutapitia pia kuangalia kama ako na impact yoyote kwenye jamii. Je, ni kweli anastahili kupatiwa maua yake? Maanake kuna wengine si kwamba wanajenga jamii, wengine wamekuwa wakipotosha jamii na hawastahili kuingia kwenye list. Lakini sasa ukishatutajia hapo kwenye comment kwamba unadhani nani anastahili kuingia katika hii list, basi tutaingia chimbo kufanya uchunguzi na kuja kuleta moja kwa moja hapa ama kumweka moja kwa moja katika hii listi ya wale mastaa ambao wanastahili kupatiwa maua yao mapema sana kutokana na vitu vizuri ambavyo wamevifanya kwenye jamii ama alama nzuri ambayo wanaiacha kwenye jamii. Mimi sina la ziada guys, na tukutane tena next time. Bye bye.